Lazima iwe 10%. Nikitoa 9% nikafikiri kwamba nitoa Bwana, au nimepanga labda nina zaka, nimeandaa 100,000 kwa ajili ya kumtolea Mungu, hiyo ndio sehemu ya 10 ya mapato yangu. Nikafikiria sasa, hii zaka kwani lazima nitoe 100,000? Naweza nikachukua 10,000 nikatoa dhabihu. Hapana, ile umeshaipunguza, umepunguza ile zaka, haijawa kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema zaka sio mbadala wa dhabihu. Wala sio mbadala. Nikisema dhabihu labda nitumie sadaka ya kawaida. Zaka sio mbadala. Kwamba ninaposema nina fungu la 10 labda na 100,000, ngoja nichomoe hapo 10,000 nitoe sadaka, kote bado yote imeenda kwa Bwana. Lakini ina maana sijatoa kamili, nimetoa 9%. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo zaka ni lazima iwe kamili ghalani mwa Bwana. Yaani unatakiwa tulete zaka kamili ghalani mwa Bwana. Kwa hiyo kama hautoi zaka kamili, bado hujatoa zaka. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiwa unatoa 10%, 5% au 3%, hata kama ingekuwa ni kubwa kiasi gani, bado haujamtolea Mungu zaka. Mungu atusaidie sana. Mungu anataka zaka kamili ghalani mwake. Kwa kama unapanga kutoa, ni heri ukatoa 10% ya kile ambacho umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakati huwa hawapati shida sana kutoa zaka. Mtu wa wakati, yani wa kipato cha kati. Nimesema mtu wa kipato cha chini sana ndio anaona kwamba sasa inakuwaje nimtolee Mungu napunguza. Au wa kipato cha juu anaangalia kwamba mimi natakiwa nitoe zaka milioni 1. Milioni 1 ni kubwa, nimpate milioni 30, natakiwa nitoe zaka milioni 3. Hivi milioni 3 kubwa hivyo nikamtolee Mungu? Acha nitoe hata milioni 1.5. Nitakuwa nimetoa na mchungaji atanibariki, ataona nimetoa. Lakini zaka ambaye anaona mchungaji haoni. Mungu atusaidie sana. Mchungaji hawezi kujua mimi na wewe tumepata kiasi gani. Ni kwamba yeye utakapokuja kwa Mungu, kwa Bwana atakuombea baraka. Lakini je, unapata baraka? Kwa sababu kama una 5%, hakuna baraka zote zinazokuja juu yako. Ni lazima iwe ni ile 10% ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hakikisha unapomtolea Bwana zaka, toa 10%. Nigawe nifanye kitu fulani, bado itakuwa sio kamili. Bwana atusaidie sana. Sio sehemu ya 8, sio sehemu ya 9, sio sehemu sio ya 5. Hapana, ni ile sehemu kuu ya 10 ya mapato yetu. Kwa hiyo ni vizuri tukawa waaminifu kumtolea Mungu zaka. Unapomtolea Mungu zaka, Biblia inasema tumjaribu tuone kama hata tufungulia madirisha ya mbinguni. Baraka zinamwagika juu yetu. Sehemu ya kwanza. Mungu atusaidie sana. Sehemu ya pili ni kwamba Mungu anamkemea yeye alaye. Baraka mbili ambazo tunazipata ni kwamba madirisha ya mbinguni yanafunguka, alafu Mungu anamkemea yule anayekula. Tukisema yule alaye, kuna vitu vingi ambavyo vinakula katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani tusipotoa fungu la 10 tutalitoa sehemu mbalimbali. Ndio yule alaye anaruhusiwa kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie. Kuna mtu ambaye kuna alaye alishawahi kuruhusiwa kwenye maisha yako ukajua? Basi mimi nilishafundishwa kwa njia ngumu sana kutoa sadaka. Bwana atusaidie sana. Nilikuwa natoa fungu la 10 lakini naweza nikatoa leo alafu nikakaa baada ya muda nikawa sijatoa. Nakumbuka siku moja, alafu sasa ni mwanafunzi nilikuwa nasoma chuo. Alafu najua sina mapato yangu mwenyewe, kwa hiyo labda ile nitakachopewa hicho. Nakumbuka nikaenda kwenye daladala nikapanda gari, alafu nikampa hela, alafu ile hela ilikuwa nauli ilikuwa ni 400 tu, lakini nilivyotoa sikukumbuka change. Nimeshampa, imagine unampa mtu 10,000 anatakiwa akate 400, alafu unashuka ukumbuki kabisa. Alafu ile gari hamna namna ya kulipata. Alafu ndio hela ile ile nayo. Kwa hiyo hela nilibarikiwa nitakuwa kutoa fungu la 10 sikutoa. Bwana atusaidie. Nilipofika tu nyumbani Roho Mtakatifu akanikumbusha kwamba sikutoa zaka. Kwa hiyo nikakumbuka kwamba hata nikisema naenda kulitafuta ile gari siwezi kulipata, ni kwamba huyu ni alaya ameruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ningetoa ile sehemu ya 10, ningeokoa ile 9,000. Kwa hiyo nimepoteza yote. Kwa hiyo ina maana mimi sijui nimetumia hapo asilimia ngapi, sehemu yote ile imepotea. Kwa hiyo niseme hivi, usipomtolea Mungu, alaye anaruhusiwa kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Alaye inawezekana ikawa ni magonjwa. Bwana atusaidie.